Tukianza na swala zima la uchaguzi, tunasema kwamba tarehe 29 tunakwenda kufanya uchaguzi. Kwa Watanzania, uchaguzi ni haki yetu, uchaguzi ni sehemu ya utimilifu wa haki za Mtanzania yule aliyetimiza miaka 18. Katiba ya nchi yetu iko wazi kwamba kila Mtanzania anapotimiza umri wa miaka 18 basi ana haki ya kuchagua, lakini pia ana haki ya kuchaguliwa. Kwa niwaombe Watanzania, niwaambie Watanzania, hili linawahusu Watanzania. Kila Mtanzania aliyetimiza umri wa miaka 18 ifikapo Oktoba 29 anapaswa kwenda kupiga kura asubuhi na mapema. Twende tukapige kura, na baada ya kupiga kura turudi nyumbani tuendelee na shughuli zetu. Kina mama wafanya biashara, wapika chapati, wauza vitumbua, wauza miogo, nenda kapige kura yako mapema, kisha rudi nyumbani, endelea na biashara zako. Vijana wenzangu wa bodaboda, imefika Oktoba 29, amka asubuhi na mapema ili uwahi pilika pilika zako. Nenda kapige kura yako. Baada ya kupiga kura, rudi nyumbani, rudi kijiweni kwako, endelea na shughuli zako. Tanzania ni nchi ya amani na tumesisitiziwa uzuri, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimetuhakikishia amani ni ya kutosha, amani ni kubwa. Hakuna mtu atakayekwenda kuivuruga amani ya nchi yetu. Wale ambao wanasema kwamba watataka kuvuruga amani ya nchi hii, vijana wanasema, wana kauli zao, vijana wanasema hawa wanatishia kujamba wakati na matumbo ya kuharisha. Sasa wakijaribu kujamba lazima ya watoke. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi kwa amani kabisa. Tunaizungumzia amani kwa sababu tunajua thamani ya amani. Leo Tanzania imekuwa nchi bora, imekuwa nchi nzuri, imekuwa nchi yenye thamani, ni kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Ikitoweka amani ya Tanzania, hatuna mahala pa kukimbilia, hatuna mahala pa kwenda. Ni waase kina mama, ni waase vijana wenzangu. Vijana tunatumiwa sana, watu kwa maslahi ya matumbo yao wanakwenda kutumia vijana. Niwaambie vijana wenzangu, twende tukapige kura tarehe 29 kisha turejee nyumbani. Tusidanganyike kwamba tutashindwa kwenda kutoka kupiga kura kwa sababu amani itavurugika, watu watafanya fujo. Hapana, vyombo vimejipanga, vyombo viko vizuri, vinaendelea kulinda amani ya nchi yetu. Kwa niwahakikishie na niwaambie, tusiache kwenda kupiga kura kwa kisingizio chochote. Tunailinda amani yetu kwa nguvu zetu zote. Amani hii ni tunu wazee wetu waliiasisi, sisi tunatakiwa kuienzi na tuendelee kuwa nayo amani hii, kwa sababu tunatambua ubora na thamani ya amani yetu. Kwa hivyo kila mmoja, huu ni wito tunatoa, tarehe 29 asibaki mtu nyumbani, na tarehe 29 amani ya Tanzania inakwenda kuimarika na sio kuporomoka. Haiwezi kupotea amani ya nchi yetu kwa sababu ya maneno ya wavimba macho wachache. Tanzania ni nchi imara, Tanzania ni nchi bora, Tanzania ni nchi iliyojipanga na inafanya mambo yake kwa weledi. Viongozi wetu wako vizuri, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vizuri, vitahakikisha vinasimamia amani ya taifa letu linakwenda vizuri. Kwa hiyo tuna mengi ya kuzungumza katika swala zima ya haya matatu ambayo nimezungumza. Nimetoa utangulizi huu ili wenzangu watakapokuja nao watakwenda kupita humo. Lakini tumezungumzia kwamba tupo kwenye kata Mwandege hapa, pamoja na uwepo wa hapa katika kata hii ya Mwandege na jimbo hili la Mkuranga. Atasema yu tunaye hapa mwenyekiti wa kata hii atazungumza, lakini kwa uchache tu mimi niseme kabla sijamkaribisha yeye kuzungumza hili, niwaambie wana Mkuranga wana bahati kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Katika watu waliopata bahati kubwa katika nchi ya Tanzania, watu wa jimbo la Mkuranga. Kwa nini? Kwa sababu wameletewa mtu makini, wameletewa mtu bora, wameletewa mtu salama kabisa. Hapa namzungumzia Alhaji Abdallah Hamisi Ulega. Kuingia kwake bungeni Mheshimiwa Alhaji Abdallah Hamisi Ulega kumeleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi, ya kimabadiliko katika jimbo hili la Mkuranga. Miaka aliyokaa wote tunaona alivyoingia sivyo alivyokwenda kumalizia kabla ya kuchukua miaka mitano hii ambayo inakuja. Jimbo la Mkuranga halikuwa hivi tunavyoona, lakini leo tunaona mambo makubwa ameyafanya. Sina ulimi wa kuyazungumza yote kwa sababu mwenyekiti yupo, lakini naeleza kile ambacho kila mtu anakiona. Mabarabara mengi tunayaona mpaka vijijini huko, tunaona mambo makubwa amefanya. Lakini pia muda mchache sana aliyekabidhiwa uwaziri wa ujenzi Tumeona kafanya makubwa. Huu ni muda mchache. Sasa sikwambii kama tunakwenda kumalizia hii miaka mitano akiwa bado waziri wa ujenzi, na imani hii Mkuranga itakuwa Mkuranga ya kivingine kabisa. Nilipata kuona vipaumbele vyake, anatuambia hapa Mwandege hapa panakwenda kujengwa kituo kikubwa mno cha mabasi kama kile cha pale Magufuli Mbezi pale. Kwa hiyo wana Mkuranga wana bahati, kituo hiki kipo pale Magufuli peke yake, lakini cha pili kinakuja kuwa hapa jimbo la Mkuranga katika kata ya Mwandege. Lakini pia barabara hii imekuwa kero kwa muda mrefu, muda mfupi wa kupewa yeye waziri wa ujenzi, leo tunaona majumba yanavunjwa. Hii ni maana kwamba wale wenye majumba wameshalipwa stahiki zao, barabara zinakwenda kutanuliwa. Tunakwenda kupata barabara nne, mbili zinakwenda Mkuranga, mbili zinarudi kutoka Mkuranga. Kwa hiyo hii jimbo la Mkuranga linakwenda kuwa jimbo la kipekee mno. Lakini kana hiyo haitoshi, pale Kongowe pamekuwa na kero kubwa, foleni, msongamano. Mheshimiwa Alhaji Abdallah Ulega anakwenda kuhakikisha pale inapatikana flyover. Ni jambo kubwa mno, litakwenda kuwasaidia wakazi wanaotumia njia hii, litakwenda kuwasaidia wana Mkuranga na hata wapita njia wanaitumia njia ya Mkuranga. Huyu ni Alhaji, kiukweli anadhihirisha ualhaji wake. Huyu si mtu wa kumwacha, ni mtu makini, na hata katika shughuli zetu za Kiislamu hizi yeye ni mtu pekee ambaye tunamuona sana kwenye maulidi zetu. Hakuna maulidi anakosa, watu wachache. Leo kila mtu yuko bize na kampeni, lakini Alhaji Abdallah Ulega hakuna maulidi utamwalika ataacha kuja. Mbali na ubize wa kampeni, lakini anathamini imani yake. Hapa tunadhihirisha kweli tumepata mbunge, tumepata Alhaji kweli. Huyu ni Alhaji kweli kweli na anakwenda kuwa mbunge kweli kweli. Kwa mimi niseme wana Mkuranga hongereni, wana Mkuranga msije kuipoteza tunu hii. Twende tarehe 29 tukahakikishe kwenda kutiki kwetu Alhaji Abdallah Hamisi Ulega, tumpe kula nyingi sana, hasa sisi wakazi wa hapa Mwandege na jimbo zima la Mkuranga. Tunawaomba, majimbo Tanzania yako mengi, lakini jimbo la Mkuranga liwe jimbo la kwanza kutangazwa. Na hii inawezekana kwa sababu watu wa Mkuranga hawana chaguo lingine zaidi ya Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega. Kwa hiyo haya nimeyasema kwa uchache kwa sababu nimeyaona kwa macho na nimetamani niyazungumze. Pengine Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu ya ubinadamu anaweza mengine akayasahau. Sasa haya niyaseme ili kila mtu ajue tunapozungumza amani tunazungumzia ubora wa amani, kwa sababu tunaitaka amani. Leo tuna watoto, tunafanya shughuli zetu, tunaendelea kupata watoto kwa sababu tuna amani. Amani ya taifa letu ikitoweka, hata ule muda wa kutafuta watoto hatutoupata. Tuilinde sana amani yetu, tuishike sana amani yetu. Amani ni sawasawa na kisahani cha udongo ama yai. Kilishika vizuri litakusaidia, ukilishika vibaya likidondoka litavunjika na haliwezi kuungika tena. Amani kuilinda ni rahisi, lakini ikipotea kuirudisha ni kazi mno. Tusidanganyike. Tarehe 29 amani iliyopo itabaki kama ilivyo na itazidi, kwa sababu Watanzania ni welevu, Watanzania ni waelewa, Watanzania tunataka maendeleo, Watanzania tunataka mahospitali, Watanzania tunataka barabara, Watanzania tunataka hali nzuri, Watanzania hatuhitaji maandamano, Watanzania hatuhitaji fujo, Watanzania hatuhitaji kupotosha amani ya nchi yetu. Kwa hivyo baada ya kuyasema haya, nimkaribishe sasa mwenyekiti wa kata hii ya Mwandege, Mheshimiwa Hemedi Kiruke. Yeye atazungumza mengi anayoyatambua yeye, uzuri wa amani ya nchi yetu, lakini ubora wa mbunge wetu Mheshimiwa Alhaji Abdallah Hamisi Ulega, lakini pia ubora wa kata na maendeleo mazima. Mheshimiwa, karibu sana.